Kwa nini wamesimama hapa? Kama ni jambo linalofurahisha ni hili. Na mshenga tukawa tu mle ndani, ndio nimevishiwa pete humo humo ndani, hamna vigelegele, hamna nini, ndio tukamaliza. Hapa kati yetu hawakupitia hii hatua, wengine walibariki tu ndoa, maana walivyoanza wanajua wenyewe walianzaanzaje. Lakini msingi wa kibibilia kabisa ni kwanza, sina mpango na mpango. Na kijana mwingine hata aje na mbwembwembwe, niliota, niliona unadumbukia shimoni, alafu mimi nika hamna. Ndio maana huwa tunataka tuweke hapa ili tuweke msimamo. Amen. Mimi nabarikiwa sana na jambo kama hili. Jambo kama hili ni la kupiga vigelegele. Kwa kweli mimi Mungu ni shahidi katika maisha yangu. Namuomba Mungu kila wakati. Tena haleluya. Kumbe Wamese alikuwa huko Nkinga huko. Hey, amekuja. Sasa kinachofuata sasa hivi tunataka tuwaombee. Nakwambia hatungekuwa wewe ungetosha. Mimi nimeona pete ziko mbili. Akasema wewe mtoto pete mbili kweli? Akasema ah, wewe ndio alikuwa ananielimisha kwamba usifikiri mambo kama wewe ulivyoolewa. Ah, mambo yamebadilika. Pete zinabananishwa kwa pamoja, tupete twenyewe nakwambia tuzuri. Tuzuri kwa kweli. Kazuri na kenyewe kazuri. Yaani wote wanazuiliwa na pia hamna, umeshaliona ni marufuku kuona wengine. Haya, asante. Anza wewe kwa sababu wewe ndio uliyemchumbia. Usilileta barua ofisini wewe. Ehe, utamvisha pete huyu kuonyesha kwamba labda mngesogeleana wenyewe kwa wenyewe. Haya, Henry. Yaani raha nyingine hizi. Acha tu. Zamu yake sasa.